Kwanza mzee, tuko na shida ya ethnic majoritarianism katika Migori. Wale watu ambao wanapata uongozi katika kaunti ya Migori wanatunyanyasa. Na mzee, tunaomba uingilie kati ili tupate viongozi ambao watahakikisha Wakuria wanapata haki yao ya kaunti. Ghorofa hazijengwi Uriri peke yake, bali pia zijengwe Ntimaru. Ya pili, Your Excellency, ni kuwa tunataka inclusivity. Ile azimio ya kuleta Wakenya pamoja, tunataka hilo azimio litendeke pia Migori. Wale watu ambao wametutawala miaka hii ambayo imepita, kwa sababu Wakuria nitawahakikishia kuwa sauti yetu ni ndogo katika taifa pale. Katika national government sauti yetu ni ndogo. Sauti yetu inasikika Migori. Tunataka hii sauti iendelezwe kwa nguvu za ODM na kwa nguvu za baba. Jambo la mwisho ni kuwa kuna ile tunaita discriminatory corruption katika Migori. Mimi nimefanya kazi katika kaunti ya Migori na ile corruption inatendeka hapa inafaidi watu wa Rapogi, watu wa Ntimaru, watu wa Mabera hawapati kitu. Tunataka hiyo corruption ikomeshwe ili watu wote wapate nafasi, wapate ile equal opportunity katika kuendeleza Migori. Mwisho kabisa, Abakuria ndababurie ng'ana emwe. Mokono ntoho mugayono. Turamuhi kura. Gose nturaigera njure kuyarumbwa. Tiamba buria mwiso. Hanu iga mugigono mosikanu murumbwa amenyere nguhi. Mukuwenyu murumbwa neng'we. Momanye hayo.
Yes.